Naenda kuvuna mabichi. Kasema nitapambana. Mwanaume ni kupambana. Pambana. Wakaanza kushtuka huko, wakaanza kusema mwangalieni sana huyu mtoto huyo kutoka Iramba. Hata na kule wananiambiaga hivi. Lakini napambana. Lakini siku nyingine watakusema huyu ni mtu, huyu anafaa, anayetunza familia yake.
Amina. Amen. Amina.
Unaenda na mboga jioni, kila jioni unaenda na mboga au mchana unapeleka matunda.
Amen.
Mke wako anakaa hata bila matunda.
Amina.
Mwanaume hovyo.
Amina.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Huyu hapa kama ningelikuwa nasema pembeni aniambie.
Kweli kweli. Amina.
Hata shemeji uniambie baba. Ulisha kuja. Unakuja na samaki mkubwa, anakula anasema hapo kweli nimeolewa.
Amina.
Siwezi kuondoka.
Amen.
Mungu asifiwe sana. Huyu ndio mwanaume.
Amina.
Matunda kila siku anakula. Wewe matunda mpaka waembe na daktari. Ndio waanze kununua. Wakaosha na wake hivyo. Huyo hapa. Sisemi uongo.
Amina.
Nakuja na matunda mpaka majirani wamekasirika, mtakasirika mpaka mtacheka. Naenda na matunda umefika kwenye pikipiki, kwenye gari, unafika. Mama alisha kamsema aliyosema na miganda baba umekuja naye.
Mm.
Huyo hapa. Miganda.
Mm.
Itumikie familia yako kama punda. Punda anafanya kazi. Ukimcha Bwana unapata chanzo cha maarifa. Maarifa gani? Wokovu gani? Watu hao sio wa kuhubiria maneno hawa ndugu zetu samahani Waislamu. Sio wa maneno. Wanataka waone vitendo.
Amina.
Vitendo tu. Juzi wakati nataka niondoke nilikuwa nakurekebisha gari, jamaa mmoja akaanza, "Hii ni gari yako?" Nikasema ni ya kwangu. Ya nani? Si ya kwangu. Nadhani nimechukua ya mtu. Ni ya kwangu. Kwa kweli wewe mchungaji safi sana. Nakuona kwenye majaruba. Nakuona kwenye ujenzi. Mimi najengaga gorofa. Usinione hivi. Sio mtu wa hewani hewani. Mimi nina uwezo wa kuishi popote. Hata watoto mnawaambia wasomesheni wajue fani. Ndugu zangu, wasomesheni watoto, waambie waende wakasome fani. Hata hao waliofeli darasa la saba mpeleke VETA. VETA huko ni hela ndogo tu, wewe usiseme. Waende wakasome VETA. Kisoma VETA watakuwa